Mchango wa maombi yako kwenye mafanikio yako upo. Sawa? Yaani swala hivi, ngano peke yake haiwezi kupika keki, tusidanganyane. Yaani umenunua ngano pale dukani unasema wewe fanye kupika keki, si ndivyo? Keki ni ushirika. Tunachukua ngano, sijui kuna sukari, sijui kuna rangi. Sasa wewe ulichokuja nacho ni maombi peke yake. Mungu akiangalia kazi ya mikono haioni, anabariki nini? Umekuwa mwaminifu kweli kwenye nafasi yako, umeomba, umefunga. Sasa Mungu akiangalia kuomba sawa. Unajua kuna maeneo hata ukipata sifuri haina shida kwenye maisha. Ila kwenye maisha kuna A ambazo ni za lazima. Na A mojawapo ya kuitafuta kwenye mtihani wa maisha ni A ya kufanya kazi. Ndio maana hata wale ambao hawajaokoka kama wao wanafanikiwa kwa sababu kanuni wanazijua. Wanafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kuomba unaomba sawa. Yaani jioni inapofika Mungu anaangalia content yale unaomwambia. Yaani sawa anakuta umeishia kumpa sifa. Lakini kwa zile sifa zako sasa okay, nitakubariki uingiapo na utokapo. Si ndivyo? Yaani umeingia kwa sababu gani na umetoka kwa sababu gani? Bwana Yesu asifiwe. Mimi baba yangu ananiambiaga hakuna haki bila nini? Bila wajibu. Baraka za Mungu kuna namna ya kuziona.